Alikuwa kwenye chama kingine. Sasa swali langu, umekuja kwenye Chama cha Mapinduzi ambacho hakina mbambamba, kiko safi, utekelezaji wako uko vizuri, na wewe ulikuwa upande wa pili. Je, mfano sasa ukishindwa utahama tena kwenda chama kingine?
Swali lake ni zuri sana. Ameuliza kwamba nikishindwa nitahama chama kingine. Ni swali zuri na linafikirisha. Kuhama vyama kwanza sio kosa la jinai, ni demokrasia yenyewe. Na kwa bahati nzuri sio mimi tu niliyewahi kuhama chama. Tunapozungumza leo, makamu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi aliwahi kuhama chama, akahamia NCCR, akampiga Warioba, akageuza tena, leo ni makamu wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo kwamba nitahama tena au sitahama ni swali ambalo kuna wakati mwingine kuhama kunategemeana na mazingira. Hata Edward Lowassa alihama akaenda upinzani akarudi tena CCM. Hata Yesu Kristo aliwahi kukimbia akaenda Misri. Herode alivyokufa akarudi Misri. Inategemeana na mazingira. Lakini kwa sasa Chama cha Mapinduzi, kuanzia mwenyekiti wa chama, nyinyi ni mashahidi, nilivyohama alinikaribisha Ikulu, na yeye aliongoza wimbo anasema mlete Msigwa, mlete Msigwa. Alitaka nije kufanya nini huko? Alisema mlete Msigwa, akanipa na kazi, akasema umekuja kwenye chama, na mimi nikasema nalikuwa kipofu, sasa naona. Usinihukumu kwa ukipofu wangu, ni hukumu navyoona. Akasema nakupa kazi, tembea na katibu mkuu Tanzania nzima. Nimetembea kutoka Newala mpaka Mtukula, nimeenda Kigoma, nimeenda Tarime, nimefanya kazi ya chama kwa uadilifu mkubwa. Mimi ni kada wa chama. Bunduki ile nilikuwa nawashambulia nyinyi, nimegeuza naishambulia Chadema. Ndio maana hamumsikii Mbowe, hamsikii Chadema imepasuka. Hapo vipi?